That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, mambo vipi? Is another time tunakutana tena hapa BongoMedia1 na leo niko na H Lema. E bana, H Lema, mambo vipi?
Poa poa kabisa, na kwa aje leo?
It's a beautiful day, tunakutana tena kwa mara nyingine tena hapa BongoMedia1. How do you feel?
I'm feeling great, man. I'm feeling great.
Okay, na I think uko poa, au sio? Yeah, okay. Sasa today tutadiscuss kuhusiana kwanza na EP ya mtu mzima TOMMYFLAVOUR, na kama unavyojua siku za hivi karibuni mtu mzima TOMMYFLAVOUR kupitia ukurasa wake wa Instagram of course ametusanua kwamba mnamo mwezi wa 8 ataachia EP ambayo humo ndani itakuwa imekusanya ngoma 7, lakini pia ngoma ambazo of course ambazo zimezoeleka kwa mashabiki, we speak ngoma kama Umukwamo, kuna ngoma kama Nishazama, ni miongoni mwa ngoma ambazo hazitokuwemo katika EP yake mpya ambayo anaitarajia kuiachia mnamo mwezi wa 8. Kwanza unazungumzia vipi kuhusiana na hili ambalo mtu mzima TOMMYFLAVOUR ametufahamisha?
To be honest, kwanza niseme tu ukweli kwa sababu nadhani sio muda kidogo umepita, nadhani kama video a week ago tulizungumzia issue ya TOMMYFLAVOUR na EP yake mpya.
Okay.
Tulisema kwamba tuna expect mambo mengi sana kutoka kwake na tukasema pia maana ya EP na tunategemea nini, lakini nimeona hii aliyoposti juzi kwenye ukurasa wake wa Instagram, yani ilivyokuwa sasa hivi kuwa official kwamba kweli kabisa inakuja, nimeona attraction imekuwa ni kubwa zaidi, yani watu wanakuwa wanaposti sana, watu wanakuwa wanaulizia sana. Jina la EP itaitwa Road to the Throne. Kama tunavyofahamu sisi, road maana yake ni barabara au njia au mwelekeo whatever. Throne ni kiti cha enzi. Kwa hiyo anajitabiria kwamba hii ni safari yake yeye kuelekea kukaa pale juu, na kama tunavyofahamu TOMMYFLAVOUR watu wengi sasa hivi wanamtambua kwa jina la Young King. Nadhani jina linamfaa kabisa, huyu jamaa ana uwezo mkubwa sana bwana, na expect, yani expectations zangu zimekuwa ni kubwa zaidi kwenye EP. Umezungumzia swala la Umukwano na Nishazama kutokuwepo. Yeah, mimi nadhani hii ni kitu yuko bold, naweza kusema hivyo. Wazungu wanasema yuko bold, yani kwamba ni mtu ambaye anajiamini kupita kiasi kwamba kama nitaachia kitu ambacho kinasimama chenyewe bila kuwa na vitu ambavyo tayari vimeshapata umaarufu nikaviweka, I say unakuwa na uwezo mkubwa sana kuhakikisha kwamba okay. Lakini mimi nimeona kabisa, nimeona hata kwenye comment zake za comment nyingi za watu ambao wako Instagram, nimeona kabisa wengi wanazungumzia zaidi uwezo wa kuandika wa Tommy. Kwa hiyo wengi sana tuna expect uandishi mzuri, ndio ambacho kikubwa tuna expect sisi hapa. Yes man. Kwa hiyo niko excited sana.
Okay, lakini pia sasa to speak about ngoma 7 ambazo ye Tommy katuambia kwamba zitakuwa kwenye EP, lakini pia katika hizi ngoma kumekuwa kuna watu wakitabiri kwamba humo ndani huenda kuwepo kuna baadhi ya collab ambazo amefanya na kuna baadhi ya artist ambao of course wanatajwa huenda wakatokea kwenye hii EP yake mtu mzima Tommy, na bila shaka tunaanza na Alikiba, ni miongoni mwa msanii ambaye huenda kwenye EP hii kuwepo kuna ngoma ambayo Tommy kamshirikisha Alikiba kwa mara nyingine, lakini pia tunazungumzia msanii kama Ommydempoz, ni miongoni mwa artist ambaye tumeona siku za hivi karibuni yupo karibu sana na Tommy. No, sio siku za hivi karibuni, ni miongoni mwa msanii ambaye yuko kwenye familia ya mtu mzima Alikiba, kwa sababu ibaki tunaona Alikiba alikuwa rockstar na Tom na mtu mzima Ommy kafika rockstar kwa sababu ya mtu mzima King Kiba, na baadaye tumeona Kiba kajitoa kule kasimama kama solo artist ambaye anajisimamia mwenyewe. Lakini pia kwenye EP hiyo hiyo ya Tommy kuna msanii kama MwanaFA, kwa sababu kuna time ambapo mtu mzima Tommy aliposti picha akiwa na MwanaFA studio, lakini pia akatuambia kwamba miongoni mwa ndoto yake kubwa ilikuwa ni kufanya kazi na MwanaFA na MwanaFA. Yep, yeah, MwanaFA, yep. Sasa kwanza kutokana tuna wasanii watatu ambao we think huenda wakatokea kwenye EP. Wewe unahisi kwanza EP itakuwa kwanza ina ukubwa kiasi gani?
Mimi nasema hivi, kwa uwezo alionao Tommy wa uandishi pamoja na production na melody, nadhani ndio tunapenda wasanii wengine, tunapenda featurings, tunapenda collab, tunapenda everything about that thing, lakini Tommy hata kama akiimba EP yake ngoma zaidi ya 10 peke yake, kwa uwezo tu alionyesha kwenye Nishazama na Umukwano, uwezo wa kuendelea kusikilizwa na EP kufanya vizuri ni mkubwa sana.
Yaani ana uwezo ule wa kufanya kazi na bado ikasikika. Unajua nimeangalia pia, nilikuwa naangalia ukurasa wake wa Instagram nikagundua kwamba kuna watu wengi sana ambao wanaposti au wanamsifia TommyFlavour ni kwa sababu ya uandishi. Nimerudia tena, uandishi. Unajua unapokuwa mwandishi mzuri ni kwamba unakaa chini unafikiria nini niandike, nini niwamezeshe watu, nini niwape watu, watu wana expect nini kutoka kwangu. Kwa kama ashajua hicho kitu ni kwamba ataendelea kuwa vizuri. Unajua kuna msanii mmoja kipindi cha American Idol, mashindano ya kuimba Marekani. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa, nadhani anaitwa Devin something, anatoka maeneo ya ni mchanganyiko wa Spanish na America, kitu kama hicho. Alikuwa anashindana kwenye ile shindano. One of the judges wa ile shindano la American Idol mwaka huu, nadhani ilikuwa ni 2013 au 13 hapo. Maria Carey alimwambia kwamba wewe unaandika. No, alikuwa ni Angie. Ni dada mmoja alikuwa anaitwa Angie, aliimba original song kwenye piano. Akamwambia unajua watu wengi sana ambao hawafahamu kwamba industry ya muziki, watu ambao wanakula hela nyingi na ambao wana survive maisha marefu sana ya industry ya muziki ni waandishi. Kwa sababu kuna mtu kama anaitwa Dr. Luke, ni mtu mzima sana, lakini kuna ngoma mpaka sasa hivi bado ziko top 10 au top 20 kwenye Billboard charts za Marekani, ameandika na amewaandikia sana wadogo, wavulana wadogo, amewaandikia kina Justin Timberlake, kina Kesha, wakina Taylor Swift alikuwa anawaandikia kabla kupata matatizo yake fulani fulani ya record label. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni kitu ambacho ni kikubwa mtu anaweza kuwa nacho. Kipaji cha uandishi ni kipaji kikubwa sana. Sasa kama una kipaji cha uandishi alafu tena unaimba, I say you keep on making money mpaka dunia inaisha, I think. Labda mpaka haupo tena duniani. Yeah.
Okay, mimi nimeipenda hiyo. Lakini pia sasa tuzungumzie kwanza, tumeona kwamba of course kwa mtu msanii mchanga kabisa ambaye ni new generation kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, kuja na EP ya ngoma 7. Hii kwako inakupa picha gani kwanza?
Kama tulivyosema kwanza maana ya EP. EP tulisema kwamba ni extended play, ni ngoma ambazo hazii nyingi labda kuzidi 10, 11 zikafanya album, ni chini ya album. Kwa hiyo inawezekana ni ngoma 4, 5, 7, 6 somewhere hapo. Kwa hiyo ngoma 7 it's very reasonable na imani kwa sababu ni kionjo, ni test anatupa. Nadhani itakuwa ni nzuri zaidi. Ngoma 7 sio ngoma ndogo ndugu yangu. Umenipata? Ni ngoma nyingi kwa sababu ukiongeza mbili, ukiongeza ngoma mbili au tatu it's an album. Kwa hiyo nadhani kitendo cha yeye kusema kwamba bwana mimi nawapeni kwanza EP, mimi nadhani kuna vitu vikubwa zaidi vinakuja. Umenipata vizuri bwana? Yaani kwa sababu unajua kwa mtu mwingine ambaye labda angeona kwamba Umukwano imefanya vizuri, Nishazama imefanya vizuri, niko KingsMusic, niko na Alikiba, very big support, niko na Team Kiba pia wanisupport na sasa hivi pia na washabiki wake pia wapo. Watu wengi sana wanamsupport na wasanii wengine baadhi. Nadhani angekuwa ni mtu ambaye yuko na ile tamaa ya kusema kwamba nitengeneze nipate pesa labda nyingi zaidi, angetengeneza album. Umenipata? Angeongeza single hizo ngoma 7, akaongeza ngoma zake 4, ikawa ngoma 11 au 10, akaachia album. Akaja bwana mimi na album ya kwanza, afu akachukua labda na ile Umukwano pamoja na Nishazama akaziingiza mle, kwa sababu sasa zina umaarufu. Watu wakaingia labda kununua EP au album kwa sababu tu kuna zile ngoma. Lakini nadhani ile boldness yake, ile kujiamini kwa Tommy kunamfanya yeye kutengeneza ngoma 7 mpya, akachukua Umukwano na Nishazama akaziacha zilikokuwa, alafu nyinyi mkasikiza vitu vipya vyote 7. I say, unajua yani mpaka saa nyingine wanakaa nafikiria, najiuliza huyu jamaa anajiamini kiasi gani. Lakini nadhani kitendo cha yeye kujiamini hivi kinafanya na sisi pia tuamini kwamba kinachokuja kitakuwa ni kizuri. Umenipata vizuri sio? Yes.
Yeah. Wewe unataka uniambie pale KingsMusic ni sehemu salama kwa Tommy kwa the way ambavyo unavyoona haya yanayotokea kwa mtu mzima Tommy?
Nadhani jina la EP ni Road to the Throne.
Yeah.
Ni njia kuelekea kwenye kiti cha enzi. Eh bana, pale ndipo kilipo, anakitafuta na atakipata pale KingsMusic. Mimi na imani kabisa kwamba pale yuko kwenye mikono salama. That's the right way, that's the right place for him to be, na amekaa na watu ambao wanajua nini wanakifanya, creating classic music, good music, kitu ambacho kita last forever, kwamba hata miaka 20 ijayo bado tutazama ngoma ya TommyFlavour au Alikiba au wherever ambao kutoka KingsMusic, bado utaendelea ku feel the rhythm na flavor itazidi kuwa nzuri. Yes.
Unataka uniambie jina la Young King ni sahihi kujiita?
Anastahili kabisa. Tena na mimi nahisi kabisa kuna jina moja ambalo jamaa sasa hivi anatakiwa apewe. Most artists right now wanafanya Afro pop. Unapata Afro pop, hip hop wanafanya. Ni very rare kwa wasanii wa Bongo sasa hivi au wasanii wengi sana wa Afrika kufanya R&B music.
Sababu nadhani pia hata nje pia nadhani kama imekufa kufa fulani hivi, kwa sababu ukiangalia hata chati za Billboard ambazo ni kubwa za Marekani au ukiangalia OCC ya UK, utagundua kwamba R&B music kidogo inakuwa ina perform poorly tofauti na labda hip hop pamoja na pop music pamoja na genre nyingine. Na tumeona pia kwa mfano kama sasa hivi top 20 unaweza kuona bana hii ngoma ni R&B, lakini ukisikiza vizuri ina vionjo vya pop vingi sana. Kwa mfano kama Blinding Lights with The Weeknd, ndio ni R&B music lakini still bado ni pop. Kwa unaweza kusema ba R&B music pekee ambayo iko kwenye charts za Billboard sasa hivi ni Go Crazy labda Chris Brown, kitu kama hicho. Lakini kumuona Tommy anafanya R&B alafu ni muziki ambao unajua R&B ni muziki ambao mimi nasema unaishi maisha marefu zaidi kuliko muziki mwingine wote. Alafu sio jina la Young King peke yake linamstahili Tommy. Nadhani hata the King of R&B kwa sasa hivi nadhani anastahili.
Kibongo bongo. Kwa hiyo unataka uniambie Tommy this time anafanya R&B yani nzuri kuliko msanii yote kibongo bongo?
Anafanya pure R&B. Kwa hiyo nadhani anaweza akapewa hiyo tuzo sasa hivi, kwa sababu na tulikuwa tuna kina MB Dogg, tulikuwa tuna kina Makamua, nadhani kitu kama hicho, kwa anafanya R&B nzuri sana. Nadhani kina TID kama sikosei, yes. Tommy sasa hivi anaweza akashikilia hiyo. Yeah.
Bana, mimi naweza nikasema kwanza asante for your time. Kwa sababu naamini una vitu vingi vya kutuambia, lakini pia kama una cha mwisho kabisa cha kumalizia kuhusiana na mashabiki wa mtu mzima TOMMY FLAVOUR, una nini cha kuambia?
Okay, sasa nilikuwa nataka nifanye kitu kimoja hivi.
Okay.
Unajua kila mmoja ana matarajio yake kinapotangazwa kitu au kinapokuja kitu fulani. Kwanza napenda kusema kwamba my wishes, ninachotamani mimi kwenye hii EP ya TOMMY FLAVOUR, ningetamani sana kama zile YouTube post, kwa sababu najua hii ngoma itakuwa kwenye sehemu nyingi kama Spotify, Audiomack, Deezer, whatever, na YouTube nadhani ataitupia. Ningependa zaidi kama akitupia YouTube atokee official lyrics. Unajua hii kuimba alafu tunaimba mashairi ambayo sio, tunachekana mitaani. Kwa hiyo nadhani ningeweka official lyrics ili tujue kwamba jamaa anaimba kitu gani, ili tuweze pia ku vibe mapema zaidi na ngoma zake. Hiyo ni one thing, one wish ambayo ninayo. The second wish of mine kwa EP ya TOMMY FLAVOUR, nadhani tungeweza kupata video hata moja au mbili kwenye EP yake. Umenipata? Labda ngoma moja au mbili tungepata video. If not all of them. Kama anaweza kutengeneza video za ngoma zote, it's okay. It's a good thing kwa sababu tunapenda vitu vizuri. Nimeona comment nyingi sana YouTube zimeandika, no, kwenye Instagram yake nimeona zimeandika kwamba wangetamani sana wapate launching party. Yaani kutengeneze party nzima ya kulaunch hiyo EP yake, ya kuwe na kina wasanii wengine pia wakinizimiza kina Alikiba wawepo, aimbe hata live kidogo, ingawa sio aimbe hata verse moja moja au wherever, tuone tuingie kwa viingilio.
Hiyo EP yake hapo.
I wish to be there, natamani kuwa hapo pia, na nitajitahidi kwamba akitangaza na nahisi naweza nikawa hapo pia kwenye hiyo launch. Alafu pia kuna kitu kingine nimeona kwamba anaitwa Mocco Genius pia amekuwa yuko anakuwa mentioned sana kwenye issue hiyo, kama yeye ametengeneza Umukwamo, ni producer jamaa, nahisi pia ana part kubwa sana ya kwenye EP ya TOMMY FLAVOUR. Kwa nadhani mambo ni makubwa, ni mengi zaidi. Na EP nadhani kikubwa zaidi watu ni kama nilivyosema mara ya kwanza ni lyrics na productions. Alafu napenda ahadi yake ambayo alitoa katika KingsMusic last year, wakati ameingia Kings, nadhani ilikuwa ni August mwaka jana 2019. Kuna neno moja anapenda sana kuliongea, anasema sitawaangusha. Mimi namwamini sana huyu jamaa and I'm expecting a lot. Unajua a lot kwa sababu watu wengi sana wanategemea vitu vingi sana kutoka kwa huyu jamaa. Mimi nasema hivi, uwezo wake wa kuandika ndio unaofanya watu waendelee kuwa drawn into him. Yaani tunaendelea kumfuata, tunaendelea kusikiza kazi anazofanya, tunaendelea kutamani hiyo kazi inayokuja kwa sababu ya uwezo wake wa kuandika. Nothing else. Anaandika. Huyu jamaa anakaa chini anafikiria. Kuna ngoma za Kiingereza mimi nazisikiliza natamani wabongo wangefanya. Sasa hivi nina mtu ambaye na mimi naweza nikasema bana, wewe mzungu labda rafiki yangu au uko Marekani au UK wherever, hii ngoma jamaa beat nzuri, melody nzuri, lakini je, natamani niifahamu, nikimtajia nini maana anachokiimba TOMMY FLAVOUR kwenye ngoma zake, nadhani atapenda kwa sababu mashairi jamaa anafikiria. Yaani anakaa chini anawaza, anaumiza kichwa jamaa. KingsMusic ni the right place for him to be, kwa sababu tunafahamu uwezo mkubwa wa Alikiba alionao pia kwenye kuandika na kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo kama Tommy yuko pale na pray ataendelea kubaki pale milele, waendelee kufanya kazi pamoja na watu wengine ambao watakaokuja, asiondoe, because that's the place to be. Yep.
Okay, bana, social network watu wakufollow kwa jina gani mshikaji wangu?
Kama kawaida, H Lema 15, H Lema 15 Instagram.
Bana, yes, bana, asante for your time kwa wewe ambaye of course ulikuwa ukitufuatilia since tunaanza mahojiano haya na ndugu yangu hapa Hichilema, lakini pia usisahau kudondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section kuhusiana na ujio huu wa EP ya mtu mzima Tommy yenye ngoma 7, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.